Pitisha maneno, sisi tunachukua makundi yote. Unaona wanahabari, wasanii, nani. Chama cha Mapinduzi kinapendwa. Wanachama hao ni wanachama wetu, wawe wanamuziki, wawe wasio watu wa aina gani, Bongo Movie, wowote wale. Chama hiki ni pendwa. Kina makundi mbalimbali, boda boda, mama lishe, wote waandishi wa habari mmewaona wamepata nafasi. Kwa hiyo inaonyesha chama hiki ni cha kidemokrasia na kinatoa nafasi kwa makundi yote. Na chama chetu hakijadili watu, chama chetu kinajadili issue. Hii si issue hii ya leo. Sisi hatujadili watu, sisi tunajadili issue. Na leo nilichowaletea ni issue. Na ndio maana mmejaa hapa. Na ndio maana wengine wamelala hapa. Sisi hatujadili watu. Kazi ya uteuzi ndio nimewaambia tulishakamilisha. Sisi tunasonga mbele na sasa tuko kwenye hatua ya madiwani na wabunge, tunaelekea katika uchaguzi. Sisi tunajadili issue. Chama hiki ni kikubwa, kina dhamana kubwa, Watanzania wanaamini, hakiwezi kujadili watu, kinajadili mambo yanayohusu Watanzania. Umethibitisha pasipo mashaka kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama pendwa, ni chama kinachoaminika, kinategemewa, na kwamba hatima ya uongozi wa nchi yetu, wananchi huko wanaotufuatilia wanakitegemea Chama cha Mapinduzi, na wako hawajalala wengine wakifuatilia kutaka kujua Chama cha Mapinduzi kinasimamisha wagombea gani katika hatua za awali za kura za maoni. Kwa hiyo kujitokeza kwa watu wengi katika kugombea, lakini pia namna ambavyo hamasa ilipo katika kusubiria habari hii ndiyo inathibitisha kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa chenye wanachama wengi zaidi Tanzania na Afrika. Ahadi ya chama chetu ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na ilani nzuri, lakini pia tunawateua wagombea wa awali uliofanywa na Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa kwa nafasi ya bara, na kwa nchi nzima tuna majimbo 272. Mimi nafikiri maswali yako yote yani yanataka kututoa kwenye ajenda hasa ya uteuzi. Hao wote walioteuliwa ni wana CCM. Sisi hapa hatujateua kuangalia mtu ni wa mpinzani, tumeteua makada wa Chama cha Mapinduzi, wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao kikatiba wana haki ya kupiga na kupigiwa kura. Kwa hiyo sisi hatujateua watu kuangalia eti hawa ni wa chama gani, hawa ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Na swala hilo la ratiba nafikiri hujaangalia vizuri. Ukitoka hapa kaulize ratiba, itakuonyesha taratibu zetu zote. Labda unao ile ya zamani. Ndugu zangu, niwashukuru sana kwa ushirikiano mlioonyesha. Haikuwa kazi rahisi, mimi nayesoma, hata nyie mnaosikiliza. Tunawashukuru sana kwa ushirikiano wenu, na kama nilivyosema, Watanzania wana matumaini na Chama cha Mapinduzi. Macho na masikio yao ilikuwa ni kusikia wagombea wa Chama cha Mapinduzi katika hatua za awali katika kura za maoni. Kwa hiyo najua nilikuwa nasoma, wapo mlio rekodi, wapo ambao mlikuwa live, lakini niwaahidi tu kwamba baada ya kumaliza kikao hiki na waandishi, maana yake tutaposti sasa kwenye peji zetu za Chama cha Mapinduzi orodha yote. Kwa hiyo ambao kama hukuweza kuipata utaipata sasa, unaweza ukaipata tu kwenye peji yetu ili muendelee kuwajuza Watanzania. Nirudie tena, nawashukuru sana Kwa ushirikiano wenu, na safari ya kuelekea katika uchaguzi mkuu ndo tunaendelea kuisonga. Maana yake sasa ni mchakato ndani ya Chama cha Mapinduzi, na baada ya hapo tutapata wagombea, na kama mnavyojua sasa hivi na leo tutapata madiwani wote wanaogombea kwenye kata, na sasa leo tumetaja wawakilishi na wabunge, lakini nyinyi ni mashahidi kwa nafasi za ugombea urais. Kazi hiyo tuliifanya vizuri sana, tulishaikamilisha. Tuna wagombea wetu nafasi ya urais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi. Na kwa upande wa Zanzibar, mgombea urais upande wa Zanzibar ni Dr. Hussein Mwinyi. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba Chama cha Mapinduzi sasa kiko katika hatua nzuri ya kwenda kukamilisha mchakato ndani ya chama kupata wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Lakini mambo mengine yanayoashiria kwamba tumeanza safari hiyo ni kukamilika kwa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo tumeweza kuizindua. Kwa hiyo niwaombe tu tufikishie ujumbe huu kwamba Chama cha Mapinduzi kiko tayari kwa uchaguzi.